Arkan TV.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha risalata wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazakallahu anna khayra ma jaza nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Qala Allahu ta'ala: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'azima fid dunya wal akhirah. Amin amin. Amma ba'd, baada hayo ndugu zangu wa Kiislamu, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki mwanzo kabisa kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ucha Mungu pekee ambao utamfanya muumini apate hadhi mbele ya Mola wake, apate cheo mbele ya Mola wake, apate mapenzi mbele ya Mola wake. Ni ucha Mungu tu basi, si jingine. Si rangi ya mtu wala kabila lake wala ufupi wake wala urefu wake wala anaishi katika nyumba ya aina gani. Allah kabisa si kipimo ambacho anachotumia, bali Allah kipimo anachotumia kwa waja wake ni ucha Mungu tu basi. Kwa hiyo tumo katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo leo tutazungumzia habari umuhimu wa kutekeleza ibada hii ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo sasa tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani tumo katika mnaita bambua hili. Hili ni bambua. Bambua maana yake ni kitu ambacho kinakuja na kuondoka. Kinakuja na kuondoka. Sasa wale ambao wenye kufahamu maana bambua, hasa wale wavuvi wenye kuvua, wavuvi wanapovua anakuambia hili sasa ni bambua, hili ni kipindi maalum ambacho unajua hichi endapo nitashughulika nacho vizuri, nitakitumia vizuri, basi nitafaidika ndani ya kipindi hichi. Mvuvi anatoka nyumbani, anapiga kamba pahala maalum, anapiga kambi pahala maalum, anasema hapa siondoki kwa sababu ni bambua hili, nataka nikiondoka kama ni mwezi mmoja wiki mbili, basi tayari nimeshapata kizuri cha kunisaidia katika maisha yangu. Na yule ambaye inapoingia bamvua la karafuu, huna vya kumwambia kabisa.
Anaacha nyumba yake ya kifahari nyumbani nzuri na bati na umeme ndani na kitanda futi 6 kwa 6, anakihama kitanda kile, anakwenda kulala porini. Anajua ni bambu limeingia la karafuu sasa, miezi miwili au mitatu likimalizika bambua hili, naam, hapa nimeshapata kama kutia bati au bado nyumba yangu simaliza, chochote ambacho anataka kukifanya, basi anajua bambua likimalizika yuko pazuri kabisa. Halikadhalika vile vile wale ambao wenye kujua bambua la utalii linapoingia, huna pa kumwambia bana. Asubuhi mapema anatoka alfajiri swala swala, pengine inawezekana mpaka swala ya asubuhi yeye haswali, anakimbilia hoteli. Anajua watalii wameingia siku fulani, wanataka kupelekwa hoteli fulani, hoteli fulani. Yeye kazi yake anajua ni muda maalum. Anajua akikosa muda ule kama ni mwezi mmoja miwili, kala hasara huyo. Anasema sifuatilia mpaka mwakani. Kwa sisi waumini hivi sasa tuko katika bambua hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ni bambua la kuchuma, si la mchezo. Siku 30 tu, hazitaki kufanya mchezo hata kidogo. Ukitumia vizuri bambua hili basi na utafaidika kiasi ambayo utakuja kushangaa, da, kumbe ndio mambo yalivyo hivi. Sasa tutumie bambua hili katika hali iliyokuwa nzuri kweli kweli, katika hali ambayo inastahili kama mtu anatumia muda wake, uhai wake, basi katika mambo ambayo ya kumfaa. Usiokadhania katika mwezi wa Ramadhani huu tuliokuwa nao, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, unaoifanya ukasoma maneno haya, ukayasema maneno haya, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, hayafanani thawabu zake kabisa na katika mwezi wa Shaabani uliopita. Thawabu zake nyingi sana kweli kweli. Wala kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi kama huu, basi thawabu zake nyingi sana kweli kweli. Kwa hivyo ndugu muumini, huu ni wakati wa kuchuma, ni wakati wa kuchuma thawabu kweli kweli. Lakini baadhi ya watu kwa vile hawafahamu nini maana ya Ramadhani, basi wao ndio kwanza wengine wanatengeneza mabao yao ya karata, wanatengeneza mabanda yao ya karata, mambo yao ya keram, wanaimarisha kweli kweli, wanapigiana michango pale, bana tuchangeni bana, ili tupate kucheza karata vizuri. Unawakuta watu saa 5 saa 6 za usiku wanakesha pale. Baada tu ya kumaliza kuswali swala ya Aisha, yawezekana hata tarawehe haswali, anakimbia mbio kwenye bao. Wewe ndugu muumini kweli unaamini faida iliyokuwa ndani ya mwezi huu, unakaa unacheza bao wewe? Si bora kutafuta kitabu cha Allah upitie, au kae pahala useme tasbihi, umsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, unaingiza thawabu nyingi kweli kweli. Lakini kwa sababu hafahamu ndugu muumini, yeye atacheza bao kuanzia saa 2 baada saa 3 baada tu ya kutoka msikiti swala Aisha, basi ataendelea na mambo yake mpaka saa 8 pale. Akifika nyumbani akwambia daku liko wapi? Anakula daku, hatimaye analala mpaka swala ya asubuhi anaikosa kabisa, kwa sababu kachelewa kulala. Unapochelewa kulala, naam, huwezi kani kama saa 8 9 wewe ndio unalala alafu uamke saa 11, pagumu sana hapo, kwa sababu mwili umechoka sana, akili umetuma sana. Sasa unapoweka mwili katika kitanda ni kwamba sasa haufanyi tena kazi, na pale unalala, hatimaye swala asubuhi itakupita. Tuko tubambua ili ni bambua muhimu sana kwa kulitumia umini ili tupate kufaidika yaliokuwemo ndani ya bambua hili kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, pamefaradhishwa kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama palifaradhishwa wale ambao walikuwa kabla yenu. Lengo na madhumuni la'allakum tattakun, ili muwe Mungu. Kumbe lengo la funga ni kwamba watu wawe wacha Mungu. Halikadhalika ibada zote unazozifanya ndani ya Uislamu za kwangu za kufanya kwa mcha Mungu. Sala vile vile inakuwa hivi, uwe mcha Mungu, kwa sababu sala ya kweli ni ile ambayo inamkataza mtu na mambo maovu na machukivu. Ikiwa bado unaswali lakini maovu machukivu unayofanya, basi swala yako bila shaka kwa kipimo hichi itakuwa ni bado kabisa.
Hal kadhalika vile funga zetu tulizofunga zatakiwa zitupeleke katika hali ya uchamungu kabisa. Kwa ndio maana Ramadhani baadhi ya watu wakamuita kwamba huyu ni ustadhi, au mwingine akasema hiki ni chuo maalum ambacho chatakiwa kupata mafunzo maalum. Wapata mafunzo maalum ndani ya Ramadhani. Waliambiwa Allah aliwadirikisha akawapa uwezo wa kwamba wao ni matajiri wanakula kila siku, ndio akaileta funga hii ili wapate kuonja na wao vile vile wale matajiri kwamba la, kumbe hawa wenzetu hali zao kwa ngumu sana hawa, ya kwamba mtu anakaa mpaka saa 12 jioni ndo anapata chakula. Yeye tajiri ikifika saa 7 kutoka dhuhuri nyumbani chakula tayari, chakula tayari. Lakini Allah kaileta funga ili awaonjeshe na wale ambao aliwapa neema katika ulimwengu huu wajue kama wenzetu kweli wako hali mbaya, kwa sababu funga ni kidume, si mchezo. Hii funga ile kufunga kwa kweli ni katika hali ambayo kwamba naam, kwamba unaacha kula chako, kinywaji chako, sasa inabidi unakuwa unapata ile hisia kwa kweli hasa hao wenzetu waliokuwa wanyonge hawa wanapata dhiki, kwamba mtu tangu asubuhi pengine kapata asubuhi basi ni kikombe kidogo cha chai chenye mkanda, pengine kachukua boflo moja tena ndogo, boflo yenyewe pengine hizi zinaingia za mashine siku hizo ingia, ambao ukiikamata kidogo haipo tena, ukiikamata tu haipo. Anakula ile tangu asubuhi mpaka saa 12 ndo Allah anamruhusu wengine. Sasa matajiri hawako hivyo. Yeye asubuhi anaweka, anakushanya pale kila kitu anacho pale, maandazi na kadha kadha, kakushanya pale, sinia yake imejaa kila kitu. Hatimaye sasa ikifika saa 7, ana tikiti, ana ndizi, ana pilau pale, ana kila kitu pale. Mchana anakula vizuri kwa kweli, majuisi pale, anasikia raha kwa kweli. Sasa Allah alipoleta funga hii ili wapate kujua na wao matajiri kwamba kuna wenzenu basi hali yao ngumu bana, wanakuwa kama hivi, wanaacha chakula, hawana uwezo. Kwa sasa ili mjue mpate kuwasaidia wenzenu kwamba hali ya njaa inakuwa njaa ni kitu kibaya kweli kweli. Kwa hivyo Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyamu, imefaradhishwa kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama palivyofaradhishwa kwa wale ambao walikuwa kabla yenu, la'allakum tattakun. Lengo na madhumuni ya funga hii ikupelekeni muacha Mungu. Ndio lengo sasa funga, kwamba watu wawacha Mungu. Kwa sasa mafunzo tunawapata ndani ya Ramadhani ya kuona kwamba hali inavyokwenda, basi tunatakiwa tuwache Mungu ili kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa saumu Ramadhana, na funga ya Ramadhani, huwa taabudu lillahi, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu, bitarki al-akli, kwa kuacha kula, washurbi, na kunywa vile vile, wajimai, na tendo la ndoa vile vile unatakiwa uliache wakati wa mchana, hakuna ruhusa hiyo kabisa. Pamoja kwamba ni mkeo halali, lakini katika Uislamu ili funga yako ikubalike na Allah, kwanza uache kula na kunywa, wajimai, na kitendo cha jimai vile vile, min tului alfajri, tangu ambapo inapochomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka inapozama jua. Basi yasema hapo ndo utakuwa wewe umetimiza funga, uache. Anasema hadha huwa siyamu, hii ndiyo funga. An yataabada al-insanu, ni kumwabudu mwanadamu, lillahi, nani? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bitarki hadhihi al-ashyai, kwa kuacha mambo haya. Mambo gani? Kwanza uache kula na kunywa na mambo ya jimai vile vile uache. La an yatrukuha, anasema haachi mambo haya ala aladati, kwamba kawaida yake tu, kwamba kaacha kula na kunywa na jima kawaida. Kaacha kwa sababu gani? Au min ajli albadani, au kwa ajili ya kiwiliwili tu. Sasa hivi siwezi kula wala kunywa siwezi wala jimai siwezi. Hakuacha kwa sababu ya mwili wake. Walakinahu, na lakini yataabadu lillahi, anafanya ili kuabudu Mwenyezi Mungu, bidhalika, kwa jambo hilo anaacha kwa ajili ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Yamsiku ani taami, anajizuia yeye kutokana na chakula, washarabi, na kinywaji anaacha vile vile, wanikahi, na vile vile masala ya ndoa, wakadhalika, na hivyo hivyo saira almuftirati, vile vile ambayo kufunguza vile vile, wakadhalika, na hivyo hivyo saira vile vile almuftirati, yale ambayo yenye kufunguza yote kabisa. Jua hili nikilifanya ndani ya funga yangu nitafungua kabisa. Kwa hivyo je, Utajuaje kufungua kufunguza? Lazima upinde goti ukajue, utoke uende ukatafute, kwa sababu ili unapoona Ramadhani inakuja hiyo, basi wajibu kwa Muislamu sasa uende ukatafute, nataka kufunga mimi sasa, lipi funga yangu itakuwa ni batili nikilifanya, lipi ni sunna, lipi ni faradhi katika funga yangu, uyajue kama ambavyo inapotakiwa. Ingawa watu hawafanyi. Mtu atakuoa basi wajibu wako akaisome ndoa kwanza, ende katika chuo cha ndoa asomeshwe, ajue ndoa iko hivi, ajue. Lakini sasa leo unaingia katika ndoa hujui, unakwenda unasema suna suna, ala suna muakkada tena kweli kweli imekuwa sasa. Suna hii ukisha kuifanya, kuna mambo, kuna haki baina ya mke na mume usijue, kuna haki gani ya mke, ipi ya mume, ujue vile. Hasa leo umeingia katika ndoa hujui masuala. Kwa hiyo sasa unapoingia katika ibada ya funga vile vile watakiwa ukatafute mapema. Hiyo Ramadhani inakuja, basi utafute yepi ya sunna, yepi ambayo nikiyafanya funga yangu itakuwa batili. Kwa hivyo lazima uiangalie mapema hiyo. Hasa endapo utaingia katika funga baadaye utatoka katika funga hujui, inawezekana lengo la ucha Mungu kulifikia. Kwa sababu gani? Hukuyajua ile ambayo yapaswa kuyafahamu kabisa. Nasema kwamba mtu huyu kaacha kwa ajili ya kumtumikia Allah min tuluu alfajri, tangu inapochomoza alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka inapozama jua, min hilali Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mchanga wa kuinama ule, ila hilali Shawali, mpaka katika mwezi wa Shawali. Yani mwanzo ukiindama tu mwezi wa hilali wa Ramadhani, anatakiwa mtu pale aache kula kwa mchana wake mpaka utapoindama mwezi wa nini wa Shawali, yani tunaita mfungo mosi. Ushapoindama basi na pale ni kwamba karuhusiwa kula sasa. Wasiyamu na funga, nasema ahadu arkanul islami, ni katika moja katika nguzo ya Kiislamu. Hii funga ni katika nguzo miongoni mwa nguzo ambazo za Kiislamu na himo. Leo katika wakati kutokana kwamba watu elimu hawatafuti, mzazi anajua na mtoto wake nyumbani, anaambiwa, kaambiwa na mwalimu skuli, kamwambie baba akutajie nguzo tano za Kiislamu niandikie. Baba anaulizwa, nimeambiwa na mwalimu niandikie nguzo tano za Kiislamu, hebu niandikie. Akamwambia sizijui bwana. Hazijui nguzo tano za Kiislamu, hazijui. Anasema kamuuliza mwalimu wa chuoni. Ala, kama mwalimu wa chuoni ndio anajua peke yake. Sasa upaswi kujua kwani? Na wewe unapaswa uzijue ndugu Muislamu, lazima ukasoma uzijue nguzo za Kiislamu ziko ngapi? Tano. Moja hii, ya pili hii, ya tatu hii, ya nne hii, ya tano hii. Sasa funga vile vile asema wasiyamu Ramadhan, na funga Ramadhani ahadu arkanul islami, ni katika moja katika nguzo za Kiislamu. Hadhihi manzilatuhu fi dini lislamu, hichi ndio cheo chake katika nini Uislamu. Wa huwa nayo wasema wa huwa fardhu, ni faradhi ambayo ya lazima bijmai lmuslimina, kwa makubaliano ya Waislamu wote, lidalalati lkitabi wa sunna, kwa dalili, kwa hoja maalumu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba labda imekuja tu ya kwamba kuna dalili maalum ya kwamba zimezungumzwa kwamba kweli hii ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kutiba alaikum siyam, yani imefaradhishwa kwenu kufunga, ai maana yake furudha, kumefaradhishwa, wa huwa kama kutiba, yani kama kulifaradhishwa, kama furidha ala alladhina min qablikum, kama ambapo walifaradhishwa kwa wale ambao walikuwa kabla yenu. Wa innama dhakara Allahu ta'ala, hakika ametaja Mwenyezi Mungu mtukufu annahu yake faradha ala man qablina, amefaradhisha Mwenyezi Mungu wale waliopita kabla yetu. Walam yadhkur mithla dhalika fi salat, anasema hakutaja mfano huu Allah katika swala zima la sala, lakini funga kaizungumza kwamba hii kuna wenzetu nyuma shapita walikuwa na wao wakifunga vipi Allah mwenye kujua. Lakini ni kwamba Allah sema hii funga sio kwamba ni ibada ngeni kwa nyinyi, bali kuna wenzenu huko nyuma nao vile vile wakifunga. Lianna siyama, hakika ya funga, Fihi, ndani yake mashaqatun, kuna mashaka. Kati kuzungumza hapa katika kufunga mashaka si mchezo, funga kidume kweli kweli. Fihi taabu, kuna tabu vile vile. Fihi, ndani yake kuna tabu. Anasema taruku almualluf, kwamba mtu anaacha almualluf, vile ambavyo kavizoea mwenyewe, vitu vya kula kadha kadha, mara juisi pale, mara kala hiki, mara kala hili, lakini sasa itabidi ajizuie kutokana nini, kwamba kafunga sasa. Kisha asema wala yakhfa, wala hapafichikani annahu yake fi ayami lhari, katika siku za joto. Hii liko wazi kabisa, siku ambalo joto linakuwa kali kweli kweli. Tena watuli nahari, na mchana unapokuwa mrefu. Sababu nini? Masiku yanapitana haya, kuna usiku unakuwa mrefu, mchana unakuwa mfupi. Kuna usiku mchana unakuwa mrefu sana kweli kweli, unajiuliza bado tu. Yani kufunga tangu siku za jua kali, angalau Allah kaleta neema zake. Hii Ramadhani imekuja katika wakati wa masika sasa hivi, kidogo baridi, hakuna joto kali, jua sio kali sana, kuna mawingu mawingu, kwa hiyo funga inakuwa nyepesi sana hapa. Lakini wakati Allah aizungusha ifunga sasa, inakuja wakati ule wa kiangazi, jua kali kweli kweli. Unajua hapa na kweli si mchezo. Wale ambao kufanya kazi na maguvu wanajua hapa naam si mchezo. Anobutari kwamba anojenga fundi kijiko anapata habari yake kweli siku kama zile. Inakuwa hali ngumu sana, anachukua mawe anapeleka kule, tofali anapeleka kule, anakuwa na ama anajua kama kweli hapa leo funga si mchezo. Na hasa iwe wakati ambapo sasa wajua kali au mchana mrefu ule, anaona jioni haifiki tu, kila kikaa tuna time bado tu, bado tu. Kwa sababu gani? Ni kwamba mchana umekuwa mrefu na siku za joto kali kweli kweli. Kwa hivyo sema katika funga kuna tabu na mashaka kweli. Kisha akasema kiasi ambacho anasema kwamba hali hii iliyokuja hapa, Allah amefaradhisha habari hii ya funga, lianna al-insana, kwani hakika mwanadamu idha alima, anapojua anna hadha shay'an, kwamba jambo hili la kwake yeye, walighairihi, na mwingine, kwamba jambo hili si lake peke yake na kuna mwingine vile vile. Jambo hili la kufunga kuna wenzetu kwamba vipi wamepita nyuma, basi asema hana alaihi, linakuwa jepesi kwake yeye. Nyumbani unapomtoa mtoto ukaambia kosha vyombo, basi na akamwona mwenzake ila kakosha, basi naam, au kasikia fulani kakosha, kidogo atakuwa rahisi, atakufanyia ile kazi. Lakini akaona kama kila kitu anafanya peke yake tu, haoni wenzake wanafanya, itakuwa mtihani. Kwa hivyo Allah alipolizungumza jambo hili ya kwamba ili suala la kufunga si la kwenu peke yenu, kuna wenzenu washapita nyuma. Kwa hiyo sasa limekuwa ni suala ambalo muhimu sana kweli kweli, limekuwa jepesi. Nasema na kwa ni hana alaihi, kwa sababu linakuwa jepesi sana kwake. Wa dhakarahu aidha, vile vile Allah akataja tena vile vile min ajli, kwa ajili ayubayina, kutubainishia annahu, hakika yake jalla waala akmal lana, amekamilisha sisi ubora uliokuwa mkubwa kweli kweli. Ili kutupa ibada hii ya funga ni katika suala ambalo kubwa kweli kweli. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asimulia katika hadithi kursi aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba asawmu li, funga ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio ambaye nitailipa. Asema funga ni yangu mimi Allah, na mimi ndio ambaye nitailipa funga hiyo. Kwa bila shaka yaonesha wazi funga ni katika ibada ambayo malipo yake anatoa moja kwa moja Allah peke yake mwenyewe, hakumweka hata malaika aina yote. Yani thawabu za mwenye kufunga hakuna malaika hata mmoja anazijua. Allah peke yake ndo anajua yupi kafunga, yupi hakufunga. Inawezekana mmoja wetu akamwambia mwenzake amefunga mimi, kumbe katoka hapa kenda chumbani kwake, akafunga milango pale, kapiga wali vizuri, kashiba. Baadaye katafuta unga wa muhogo kapaka mdomoni pake pale, ukamwona ah, jamaa kafunga kweli yule, na mdomo ulipokuwa mkavu vile, ah, jamaa kafunga yule, kumbe kakudanganya. Kwa hiyo funga anaojua ni Allah peke yake. Ndio maana akasema asaumu li, funga ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio ambaye nitakalipa kabisa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal jami'il muslimin wal muslimat fastaghfiruhu Innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Anbiya ya mursalin, usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni kama ambavyo nastahiki mwanzo kabisa kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema kwamba tuko katika bamvua. Hili bamvua tuliokuwa nalo hivi sasa nitakufanywa kazi kweli kweli. Siku 30 tu au 29 ni siku ambazo muhimu sana kwa muumini. Usijaribu ndugu muumini kupoteza muda wako katika masala ya kipuzi kabisa. Hebu tenga siku 30 hizi, mpe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha uzifanyie kazi, utizame Allah atakapokulipa kabisa. Lakini baadhi ya watu wako ambao wanawafuata madaktari masiku kama hizi, anawaambia daktari, niandikie cheti bwana, mimi ni mgonjwa wa vidonda vya tumbo bwana, ili watu wakinijia hapa, vipi mbona ufungi? Na vidonda vya tumbo bwana, daktari kathibitisha. Ala, unamdanganya nani? Au mwingine hivi sasa anaondoka Zanzibar hapa anakwenda nchi za nje, au mwingine hendi mbali anakwenda hapo bara tu, sio mbali sana mikoa, unajua watu kule wanakula. Kwa hivyo sasa anaondoka nchini kwao siku 30 anazikimbia ili kwenda kuzikwepa kabisa, hataki kufunga. Huyu kala hasara kweli kweli. Namalizia hotuba yangu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kaisimulia Anas bin Malik radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu yake. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, anasema Mtume, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kula daku kuna baraka ndani yake. Hadithi mutafaqun alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenyewe, tasaharu, kuleni daku jamani, fa inna fi suhuri, hakika katika kula daku baraka, kuna baraka ndani yake. Kwa hivyo daku ni muhimu sana kuliko daku ni suhuri. Asuhuri ni kuanzia mapande saa 8 9 kuja chini huko. Hii ndio wakati wa kula daku. Sasa ukila daku saa 3 saa 4 unajua daku umekula cha usiku wewe. Ili ule daku hasa uamke wakati huo ndio kula daku. Na imekuwa hivyo kwa sababu na kula daku ni kwamba unapata nguvu vizuri. Unapoamka asubuhi uko vizuri. Unapokula saa 3 saa 4, chakula kimeondoka chote katika tumbo, asubuhi ukiamka nguvu huna vizuri. Lakini ukila daku saa 8 9 10 pale ukila daku vizuri, asubuhi kama kuna shimo la choo la kuchimbwa, utakwenda tu. Utaambia mzee hapa tuchimbe shimo la choo hili. Lakini kuna daku saa 3 4 unaambiwa kuna shimo la choo bado kachimbe kilo 2, unajiuliza kazi siwezi, ni Ramadhani. Ala, hayuko tayari. Kwa sababu gani? Daku hakufuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Thabit radhiallahu anhu anasimulia kwamba tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikula daku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma kisha qumna ila salati. Sasa anasema tasaharna, tulikula maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na manzili yake daku. Thumma qumna ila salati, kisha tukasimama kuswali. Qila, pakasema kam kana bainahuma, kiasi gani ilikuwa, yani muda gani? Qala, akasema qadru 50 aya, kiasi cha kusoma aya 50. Yani baada ya kumaliza daku, kula daku na watu kuswali swala ya asubuhi, kiasi aya 50 tu. Kwa unakisia muda huu aya 50, basi takuwa mwisho kula daku. Watu wanaambiana mwisho kula daku, mwisho kula daku. Yani mtu anakupa muda nusu saa nzima au saa nzima kasoma, anakuambia daku ndo basi hapa. Ala, hasa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inapozungumza hivi, huyu sahaba alisimulia akazungumza wazi ya kwamba kiasi cha ile aya 50 zimesoma kiasi, baadaye tukaswali swala ya asubuhi. Kwa kuna muda bila shaka hapa si chini dakika pengine nusu saa au pengine dakika 20 zipo. Kwa hivyo usijaribu kuambia watu saa 10 kamili ukaambia sasa hivi ndio mwisho kula daku, kumbe wakati upo bado. Kwa hivyo muhimu ni kula daku, ni kitu ambacho ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sunna za funga hii ya Ramadhani ni kula daku. Kwa hivyo kama ambao uthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikula daku, kwa hiyo na sisi tunatakiwa tule daku kama ambavyo alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya muyassir kulli asir, yassir lana kulla asir. Ya muyassir kulla asir, يسر لنا كل عسير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذهب البأس، اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، ونور في قبورهم، ونور في قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا، وإن كان في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فأقربه برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين، اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهات ذرياتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهات ذرياتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا ستير العيوب استر عيوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا، وأقم الصلاة.
Arkan TV.